Malaria ni ugonjwa wa kuambukizwa ambao unaambukizwa na mbu wa genus Anopheles na kusababishwa na kidubini aina ya Protisti Plasmodium. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Mara nyingi ugonjwa huu huitwa homa, ingawa homa ni dalili yake mojawapo tu. Pia kuna magonjwa mengi yanayosababisha homa kwa binadamu. Malaria inatokea katika maeneo ya kitropiki na yale ambayo yapo karibu na tropiki, ikiwa ni pamoja na sehemu za Amerika, Asia na Afrika. Mwaka wa 2015 duniani kulikuwa na maambukizi milioni 214 ya malaria na watu 438,000 walifariki dunia, wengi wao asilimia 90 wakiwa ni barani Afrika, hasa watoto wachanga katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Malaria ni mojawapo ya magonjwa yanayoenea sana na ni tatizo kuu la afya ya umma. Kwa kawaida malaria huhusishwa na umaskini, lakini pia ni sababu kuu ya umaskini na kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya uchumi. Watu hupata ugonjwa wa malaria kwa kung'atwa na mbu jike wa jamii ya Anopheles aliyeambukizwa. Mbu aina ya Anopheles pekee ndiyo wanaoweza kusambaza malaria na ni lazima kwanza wawe wameambukizwa kupitia damu waliyofyonza kutoka kwa mtu aliyeambukizwa. Mbu akimng'ata mtu aliyeambukizwa huchukua kiasi kidogo cha damu. Damu hiyo huwa na vimelea vya malaria. Wiki moja baadaye, wakati mbu anafyonza mlo wake mwingine wa damu, vimelea hivyo huchanganyika na mate ya mbu na kuingia katika mfumo wa damu wa anayeng'atwa. Vimelea hivyo huzaa ndani ya seli nyekundu za damu na kusababisha dalili kama vile anemia, maumivu kidogo ya kichwa, shida ya kupumua, takikadia na kadhalika. Aidha, kuna dalili nyingine za ujumla kama vile homa, baridi, kichefuchefu, mafua na katika hali mbaya zaidi kupoteza fahamu na hata kifo. Spishi tano za vimelea vya Plasmodium huweza kumwambukiza binadamu. Aina hiyo mbaya zaidi husababishwa na Plasmodium falciparum. Malaria inayosababishwa na Plasmodium vivax, Plasmodium ovale na Plasmodium malaria husababisha ugonjwa usio shadidi sana kwa binadamu na aghalabu asiweze kujua. Spishi ya tano ni Plasmodium knowlesi, husababisha malaria kwa nyani aina ya makaku, lakini inaweza pia kumwambukiza binadamu. Kundi hilo la spishi za Plasmodium linalosababisha ugonjwa kwa mwanadamu hujulikana pia kama vile vimelea vya malaria. Maambukizi ya malaria yanaweza kupunguzwa kwa kuzuia kung'atwa na mbu kwa kutumia vyandarua, dawa za kuzuia wadudu au kutumia kudhibiti maenezi ya mbu kama vile kunyunyiza dawa za kuua wadudu ndani ya nyumba na kupiga mifereji kuondoa maji yaliyosimama ambapo mbu hutaga mayai yao hapo. Majaribio yamefanywa ili kuibuka na chanjo ya malaria bila mafanikio makuu, pamoja na kuibua mbinu za udhibiti wa kiajabu zaidi kama vile kubadili viini tete vya mbu ili kuwafanya wawe sugu kwa vimelea pia imefikiriwa. Ingawa utafiti unaendelea, hakuna chanjo iliyopatikana hadi sasa inayotoa ulinzi wa juu dhidi ya malaria. Mwaka 2015 ile pekee iliyoruhusiwa kutumika nje ya majaribio ni RTSS ambayo inatolewa kwa kudunga sindano mara 4, na hata hivyo ina ufanisi mdogo kati ya asilimia 26 hadi 50 kulingana na chanjo nyingine. Hivyo dawa za kuzuia ni lazima zitumike bila kukoma kupunguza hatari ya kuambukizwa. Madawa hayo ya kuzuia maambukizi ya malaria mara nyingi huwa ni ghali mno kwa watu wengi wanaoishi katika maeneo ambayo ugonjwa huu unapatikana kwa wingi. Watu wazima wengi wanaoishi katika maeneo ambayo ugonjwa huo umeenea huwa na maambukizi ya muda mrefu ambayo hujitokeza mara kwa mara na pia kuwa na kinga ndogo, na kinga hiyo hupungua kadri muda unavyosonga. Watu wazima kama hao wanaweza kuambukizwa malaria kali ikiwa wameishi kwa muda mrefu katika maeneo ambayo ugonjwa huo haujaenea. Hivyo wanashauriwa kuchukua tahadhari kamili wanaporejea katika maeneo ambapo ugonjwa huo umeenea kutoka katika maeneo yasiyo na ugonjwa huo.
Maambukizi ya malaria hutibiwa kwa kutumia dawa ya malaria kama vile quinine au vizalika vya artemisinin. Hata hivyo, vimelea vimekuwa sugu kwa nyingi ya dawa hizo. Kwa hiyo, katika baadhi ya maeneo ya dunia, dawa chache tu ndizo zina uwezo wa kutibu malaria kwa ufanisi. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Hii ni Shujaa wa Afrika. Ulikuwa na mimi Mustafa J Kiroboto. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia MustJ. Pia tutembelee Shujaa wa Afrika katika Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Afrika.